Bidada mmoja ujauzito uliharibika kwa sababu ya barabara ile ya Mbezi Msumi, barabara mbovu kweli kweli, unaambiwa huko.
Mhm.
Sasa bwana, kuna wafanyabiashara ambao imefika steji wanashindwa kuanzisha biashara maeneo ya barabara hiyo, wanaenda kuanzisha biashara na kutafuta biashara maeneo ya Mbezi stendi, na wakati huku Mbezi kwa Msumi kuna maeneo ambayo wanaoweza kufungua biashara, lakini hawawezi kufungua biashara kwa sababu ya barabara mbovu, kwamba hata yale magari makubwa ambayo yanayoleta bidhaa kule yanashindwa kuja, aidha yakija yawachaji hela nyingi.
Mm.
Kuna watu wamefunga kabisa biashara zao kwa sababu ya barabara mbovu. Umeelewa shughuli?
Mm.
Sio mchezo. Sasa mimi nilikutana na bidada mmoja hivi ambaye alikuwa, mimi nilikuwa Mbezi stendi, nikakutana na bidada ambaye alikuwa anatafuta flame
Wewe ulienda huko Mbezi Msumi? Mhm. Okay. Ah.
ya kupanga duka.
Kwa ajili ya biashara yake.
Nikamwambia, kwani unaishi wapi? Kaniambia mimi bwana naishi barabara ile ya Mbezi Msumi. Kwa nini kule usifungue? Mbona huku tunaona kama biashara utakayofungua na kuna duka la pili ipo hiyo hiyo.
Maduka ni nyingi.
Akasema wewe kule noma, yani kule kuna barabara hiyo mbovu kiasi kwamba dada yangu mimi alitoka kabisa ujauzito kwa sababu ya barabara. Tumsikilize.
Yaani tumbo mpaka laniuma.
Miundombinu bwana inaweza kuhatarisha kabisa uchumi wa mtu binafsi. Ndio utakuja kunielewa vizuri sana kwa sababu nimekutana na binti ambaye maeneo ya Mbezi huku, Mbezi ya Magufuli stendi kabisa huku, yeye anatafuta frame kwa ajili ya kupanga ili afungue biashara yake ya duka la kawaida, lakini anaishi maeneo ya Mbezi kwa Msumi. Kama sijakosea. Niko sawa eh?
Ndio, Mbezi Msumi.
Mbezi kwa Msumi? Mbezi Msumi.
Eh,
Barabara ya Mbezi Msumi ile.
Msumi Road.
Msumi Road. Okay, sawa. Napiga naye story vizuri kabisa, ananiambia kwamba kule hawezi akafungua biashara kwa sababu ya barabara mbovu. Inawezekanaje? Utakuja kujua kwa uzuri kabisa. Mambo?
Poa, mambo?
Poa, kwema?
Kwema.
Hongera sana.
Asante.
Huu mtaji wa kukusanya hii hela mpaka unakuja kuanzisha biashara kama hii, unaotangia lini?
Tangu mwaka jana mwezi wa pili.
Mwaka jana mwezi wa pili.
Ndio.
Okay. Naweza nikakuuliza shilingi ngapi?
Hapana, ni siri yangu.
Okay, siri yako.
Mhm.
Hongera sana. Ukiamka asubuhi mpaka sasa hivi, labda pilika pilika zako huwaga zikoje?
Asante. Pilika pilika zangu mi huwaga naletaga chakula Mbezi, pia na biashara ya nguo hapa, ila huwaga nakodisha vibanda. Sasa right now nataka nikodishe frame ili niweze kusettle sehemu moja. Mhm.
Okay. Na swali langu kama lile la mara ya kwanza, kwa nini usingefungua biashara kule? Kwani kule watu hawana uhitaji kama huku?
Uhitaji wanao, lakini kutokana na changamoto mbalimbali hakuna wateja kabisa kule. Kwa hiyo inatulazimu kuja huku mjini ili kufungua biashara huku.
Changamoto zipi haswa?
Changamoto mojawapo ni barabara. Barabara ni mbovu sana kule. Na ndio maana hata watu wanaoishi kule wengi huwaga wanakamilishaga mahitaji yao yote wakiwa huku mjini, wakirudi nyumbani ni kupumzika tu.
Nini ambacho kinacho I say, ukiniambia changamoto barabara unamaanisha nini? Hebu nielezee vizuri kwanza.
Namaanisha barabara ni mbovu sana. Barabara ni mbovu, hata ufikiaji wa mahitaji yetu unakuwa mgumu, kwa sababu sisi wafanyabiashara waga tunaagiza vitu kwenye magari makubwa makubwa, tunatoa oda, vitu vinaletwa mpaka sehemu ulipo. Sasa inapotokea changamoto kwamba barabara ni mbovu, yale magari huwaga yanasita kuja huku, na uweza ukatumia gharama nyingi sana, ukakuta haupati faida, faida unaitumia katika usafirishaji wa bidhaa. Alafu pia inachukua muda mrefu hiyo bidhaa kukaa dukani, kwa hiyo mwisho wa siku mtaji unakufa, biashara inakufa.
Umesha kuja kujaribu kufanya biashara ikaja kukuletea matokeo hayo?
Ndiyo.
Okay. Ilikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana mwezi wa 10 nilitafuta frame kule, lakini niliona biashara imeyumba sana na mtaji ulikuwa unaanza kutetereka.
Mamlaka husika ambayo inahusika na haya masuala ya barabara hususani kipande hicho cha Mbezi Msumi Mmeshawahi kuwafikishia malalamiko haya labda mbunge wenu?
Tumefikisha sana kakaangu, yani sana sana, yani tumefikisha mpaka mwisho wa siku tumekata tamaa. Maana unafikisha hizo taarifa, wanakuletea majibu kwamba tutalifanyia kazi. Unaona kabisa wanaanza kupima pima barabara, wanaanza kuchimbua chimbua, mwisho wa siku wanaachia hapo, wanaleta visingizio, mara waseme kwamba huu ni msimu wa mvua, mpaka msimu wa mvua ukiisha tutaendelea kutengeneza barabara. Basi mvua zimekata, tengenezeni. Sijui sasa hivi tupo kwenye nini? Yani mwisho wa siku barabara tu zinaishiwa kuchimbwa na kuchimbwa, zinazidi kuharibiwa, ila kutengenezwa hapana. Ehe.
Du. Ukipata wasaa labda wa kuzungumza na mamlaka husika inayokusikia sasa hivi, utawaambia nini juu ya hii barabara ya Msumi au Msumi Road almaarufu?
Watusaidie kwa kweli, yani barabara inaturudisha nyuma sana, na sio tu kuturudisha nyuma kwenye biashara, pia inaleta hata athari kwenye mambo ya afya pia. Kuna wajawazito wanakaa huku wakiwa wanatumia usafiri wa bajaji wanateseka, wengine wanapata changamoto za kupata miscarriage huko manjiani kwa sababu ya ubovu wa barabara.
Kweli
Ndio kabisa.
umeshawahi kushuhudia? Ilikuwaje?
Nakumbuka tulikuwa tumepanda bajaji, sasa kutokana na yale mashimo mashimo, yule mama akawa anarushwa, akaanza kulalamika tumbo linamuuma, akaanza kubleed, bahati mbaya akapelekwa hospitali, akaambiwa amepata miscarriage.
Na ni mara ngapi I see. Mara ngapi umeshuhudia hiyo?
Mi nimeishuhudia mara moja kwa kweli, lakini story kama hizo zipo nyingi tu. Ehe, lakini mimi nimeishuhudia mara moja.
Duf. Sawa. Kama unavyomsikia dadangu anasema kwamba barabara ya Mbezi kwa Msumi almaarufu kama Msumi Road ni mbovu kiasi ya kwamba wanashindwa kuendeleza pilika pilika zao. Ameenda mbali zaidi, anasema kwamba kuna wamama wajawazito inafika steji ujauzito unaharibikia njiani kutokana na barabara mbovu, wanarushwa sana kutokana na hii miundombinu ya barabara, kiasi kwamba hata yeye ameshindwa kufungua duka lake kule mtaani kwao, anakuja kufungua huku Mbezi. Umeelewa shughuli hiyo? Bwana, hii ni uwanja wa nyumbani. Mimi nitawatafuta wataalamu na wanaohusika, mamlaka husika ya barabara hii ya Mbezi kwa Msumi, na nitamtafuta pia aliyewahi kuwa mbunge wa maeneo haya, alafu tupate majibu ya kina kabisa. Huu ni uwanja wa nyumbani. Mimi ni Edson Nyota. Shukran sana dadangu.
Aya, shukrani, kazi njema.
Haya, asante sana.
Uwanja wa Nyumbani. Huu ndio uwanja wa nyumbani.
Umeona shughuli eh?
Mbona uandiki jina?
Ehe, ndio.
Mbona jina uandiki kama kule unajiamini?
Eh? Anachezea moto huyo.
Aisee, ushamchoma.
Eh? Anafanya unachezea moto uone je vipi?
Yaani unajua nimekaa hapa, yani unajua nimekaa nimewaza, unajua kwenye swala la miundombinu tena hususan barabara tuseme kwa mahali ambapo tupo ni kufanya watu walie na kusaga meno.
Eh. Kwa mahali ambapo tupo unamaanisha nini?
Yaani kwa karne hii ambayo tupo. Yaani kwa sababu unajua kwenye kila eneo ina maana kuna wale wafanyabiashara ambao wanatoa huduma katika maeneo hayo.
Oh yeah.
Lengo ni watu wapate zile huduma ambazo wao wanazitoa. Sasa kuna wakati mwingine mtu anawaza nitoke labda nikanunue kitu fulani, alafu akifikiria miundombinu kwake inamuia vigumu. Na ni ngumu pia wateja. Wewe angalia sehemu nyingi ambazo labda unapenda kwenda kufanya manunuzi kwa sababu usafiri upo, na usafiri unakopo kwa sababu miundombinu ya barabara si mizuri.
Eh.
Kwa hiyo hata watu wenye magari inakuwa ni rahisi wao kupeleka vyombo vyao vya moto katika hilo eneo.
Ndio.
Ina maana mzunguko wa watu na mzunguko wa pesa unakuwa ni mwingi, tofauti na eneo ambalo miundombinu yake sio mizuri. Yaani sehemu ambayo miundombinu sio mizuri, kukua hiyo sehemu ni ngumu, kwa sababu hakuna mfanyabiashara atakayetaka kwenda kule. Wewe angalia Kariakoo. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanakimbilia huko kwa sababu miundombinu ni rafiki, barabara zipo kila chochoro. Ndio maana watu wanajua kabisa hapa daladala ni nyingi, watu ni wengi. Mtu kama nenda zangu Kariakoo ni dakika chache tu. Mtu anatoka zake Chanika, yani sasa mwanzo kulikuwa hakuna ile ruti ya Chanika Kariakoo moja kwa moja. Lakini sasa hivi ipo. Kwa sababu gani? Barabara si nzuri kutoka Chanika mpaka Kariakoo. Watu wanaendelea kuwekeza, wafanyabiashara hawa wa huduma ya usafiri. Haya, nani atapeleka gari yake Mbezi Msumi?
We.
Ikakongoroke huko.
Anakwambia kwamba wamefika stage, yani wamelalamika sana, wameenda mpaka kwa mamlaka husika, mbunge. Kila siku linakuja grader, wanarekebisha tu pale vizuri, wanasema tutafanya tu, msijali.
Ehe. Mvua zikinyesha.
Alafu wanaipotezea shwen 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 shwen.
Afu na kule Mbezi si ndo Mbezi si ni vilimalima vimiteremko nini nini.
Mbali na vilimalima Mbezi bwana, kuna udongo fulani hivi.
Mtelezo mvua ikinyesha.
Unafahamu ile michezo ile ya kuteleza kwenye barafu ile?
Ndio. Yes, yes, yes.
Nafikiri kwa wabunifu
Unasema barafu, wewe utotoni wewe hujacheza huo mchezo kwenu kulikuwa hamna vilima wewe. Barafu nini? Unaenda kwenye barafu wapi? Wewe utotoni, ngoja nikwambie kitu utotoni.
ngai hamna. Kwetu kule hamna, lakini nimeshawahi kushuhudia.
We kwenu ipo bwana, we Iringa vilima vinakosekanaje?
Kwa mawe yale uteleze wapi?
Labda useme mawe, yes, lakini kwa mfano sisi huku tupo nini huku? Unakuta kwa mfano hapo Morogoro hapo. Na Morogoro si unaona kile kidongo chake kilivyo chekundu, afu mvua ni zimenyesha panateleza hivi tena kama dumu. Wakalia vidumu vile kidumu wakalia, mnatokea juu, mwaenda chini, vrrr, oya mnaseleleka, ni raha kunoga.
Kuna mitelezo kweli ambayo raha kunoga kama anavyosema Yusta, na mitelezo hiyo sio hiyo mitelezo ya pale Mbezi kwa Msumi.
Lakini sio hiyo ya Mbezi Msumi.
Mbezi kwa Msumi mitelezo yake ile ni majanga, na barabara ile bwana ni mbovu kweli kweli.
Hatari.
Wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara zao maeneo ya Mbezi kwa Msumi.
Na pato kuwa pata endelea.